Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Kama ulikuwa unapiga simu ya mimi saa fulani naingia, lakini sasa hivi
Mimi nimechelewa kwanza kuja bwana.
Utopolo wenu nimekuwa natokea saa ngapi hapa wote bwana?
Mimi sasa hivi nimeingia muda wala sasa.
Unga twende.
Uje nondo basi. Mzee wa utopolo moja hiyo.
Rais wa hehe wote Tanzania.
Umeisikia rais wa yeye wote Tanzania ndio yuko hapa ndani ya Mkapa. Niambie kikosi chako cha leo mzee wangu.
Kwamba mimi niko vizuri. Kwanza ligi yetu tulikuwa tumeimiss. Unajua ligi hii ikisimama bwana, sio wengine tunakonda. Unajua sisi tunapenda Yanga tu, tunaiona tu, tunaiona tu, tunaiona, tunaiona. Sasa ikikosekana kama mechi 2, 3, 4, 5, sio wengine tunakonda. Sasa wanakuja mara kwanza, sasa kati ligi imesimama, wakatupeleka maporini kwa Chamanzo. Sasa TFF akaona sio jambo la heri wananchi kuwapeleka kila siku maporini. Sasa wameturudisha mjini, wameturudisha kwenye uwanja tuliouzoea, wameturudisha machinjioni. Kwa unaona jinsi gani Azam nikimchungulia nasema kaingia mtumbwi wa vibwengo. Hakika kule juu niliwacha kwanza watambetambe bwana. Mpaka sasa hivi level nilokuwa nayo sasa hivi nafasi ya tatu. Mimi sio level zangu zile. Mimi level yangu inajulikana bwana. Mimi level yangu nafasi ya kwanza. Kuanzia nafasi ya pili, ya tatu wenye level zao zinajulikana, mtoto wa Mudi pamoja na huyu mfunga madishi aka Azam. Sasa nakwenda kumlakachua huyu. Sasa anamporomosha pale Azam nafasi ya pili na anakuja kukaa kwenye nafasi ya tatu nilipokuwa mimi. Alafu kule juu kule sasa yule Simbilisi nikishamgonga huyo, yule ananizidi pointi zangu, ananizidi pointi ngapi? Pointi tatu. Sasa nikimgonga Musa Lambalamba tunalingana pointi na yule wale nani wale Simbilisi wale. Kwa sasa nitakuwa na mzidi, nitakuwa simzidi, nitakuwa tunalingana pointi. Ila kimagoli, maana mimi na magoli kama kifurufumbe na kwenda kumzidi kimagoli. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba na kwenda kumshusha mwenye nafasi ya pili atakaa pale Simbilisi, nafasi ya tatu hebu Musa Lambalamba ikifunga madishi ndio nafasi yake na Mungu. Kwa hii ligi kila mmoja anaijua nafasi yake. Tuliwaacha watambetambe na wapige selfie za mara ya mwisho, kidume mimi narudi mimi, wanakwambia panya kiondoka, paka kiondoka panya utawala. Sasa anarudi, I'm coming kwenye ligi kuu, tunakwenda kuendeleza wimbi letu la ushindi 5-5. Naona ziona tena. Kwa sababu kwa nini naziona? Kwa sababu siku ya leo katika timu hizi mbili, baina ya wafanyabiashara wa juisi dhidi ya wanunuzi wa juisi, kuna matokeo aina mbili. Kuna mmoja hapa nasikia kaidiwa pesa au wafunga madishi, nasikia wakimfunga Yanga aondoke na pointi 3, nasikia ameondoka aidiwa mihela huko. Sasa huyo atakuwa anacheza anawaza ile hela, alafu mimi nitakuwa nacheza nawaza pointi 3 pamoja na kukamata nafasi ya kwanza. Sasa unaona ni jinsi gani huyo aloaidiwa hela huyo, yeye atakuwa anacheza nawaza hela. Kwa nakuja na msije mkashangaa dakika 70 zisimalizike ukakuta kikosi kizima cha Azam amelimwa kadi nyekundu kwa kucheza mpira vuluvulu, kwa sababu unapoahidiwa pesa una kikosi alafu usipoahidiwa pesa je, una kikosi? Ukiangalia kwenye mechi 4 ambazo amecheza Azam, ukimwangalia mechi ambayo ameshinda goli nyingi alocheza na Kitayosa. Sasa tunajiuliza, wakati wanacheza na Kitayosa, kwanza Kitayosa waliingia wachezaji wangapi? Na huyo Fei Toto anaotupigia kelele anasema no, ulomkuta Kitayosa, anakwambia utamkuta na Yanga. Sasa Fei Toto mimi namuuliza, kwanza alikutana na Kitayosa ikiwa na wachezaji wangapi uwanjani? Alafu anakuja kukutana na mabingwa nchi aka wa medali, anakuja kukutana na kikosi huru ngwamba, kocha mwenye muhimili mwenye mpira wake duniani, hapo nakwambia atakuja kuchukua pointi 3 muhimu. Sasa twende tukashuhudie mida ya saa 1 tuone nani atabaki kuwa mfunga madishi na nani atakuwa mtu wa kubeba pointi 3. Tunakwenda kudhihirishia kwamba ligi yetu ilisimama, tuliisha mechi ya taifa pamoja na michuano yao iliyoibuka kama uyoga. Sasa tunarudi tena, I'm coming, ligi yetu tunataka tuendeleze wimbi la ushindi. Tunawaambia wana Yanga wakae kwa kutulia, tunakwenda kutetea ndoo hii kwa mara nyingine. Tunataka msimu ujao tuwabebe tena, na kwenye mechi za kimataifa tunataka tufanye vizuri kuliko wengine. Hakuna timu yoyote ambayo itafika mbali kimataifa kama Yanga. Hakuna timu yoyote ambayo itafika mbali hata huku kwenye ligi kuu kwenda kubeba ndoo hii kama Yanga. Nani kama Yanga? Wale tuliwacha pige pige kelele, sasa walitupa vikombe, tunawarudishia chai, watamka wao wenyewe, tuwapelekee chai ya moto ama vuguvugu. Hii ndiyo Yanga. Tumerudi tena, tunawauliza kelele zao wamenyamaza, zimeisha ama bado? Kama bado tuongeze tena. Hata mimi najua siku wanakuja kunisindikiza tu, na wao waonekana wamekuja kucheza na bingwa wa nchi. Siku mbili zilizopita Fei Toto huyu huyu aliahidi, anasema kwamba asipoifunga Yanga siku ya Jumatatu anajiuzulu. Sasa.